Yanga imeibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Majimaji ya Songea katika mchezo uliopigwa Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Goli la kwanza la Yanga limefungwa na Papi Kabamba Shishimbi kwa mkwaju wa penalti. Goli la pili likifungwa na Emmanuel Martin. Goli la tatu limefungwa na Obrey Chola Chirwa ambaye baada ya kufunga goli hilo akafunua jezi yake ambayo ndani kuna tisheti imeandikwa Never Give Up, ambapo inatafsiriwa kwamba ni maneno ya kujifariji baada ya kuwa anakosa kosa sana penati. Na goli ya mwisho likafungwa na Papi Kabamba Shishimbi, wakati goli la kufutia machozi la Majimaji limefungwa na Marcel Kaheza Bonaventure. Mara baada ya mchezo huo, makocha timu zote mbili wakazungumzia matokeo hayo.
Mchezo ulikuwa sio mbaya, ulikuwa mzuri. Tulianza taratibu, lakini baadaye tukashika kasi, tukajaribu kumiliki mpira, lakini nao Majimaji ulienda kuwa kama 50 kwa 50.
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri kama mlivyoona, matokeo yamekuwa yale, lakini kwetu hayakuwa mazuri.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata mzito wa goli 4. Hilo moja. La pili, tunamshukuru Mungu maelekezo ya mwalimu aliyowapa wachezaji wake mpaka wakafikia kucheza chini ya dakika 5 zinapigwa pasi tu, wapinzani wetu hawajapata mpira. Hilo tunashukuru sana. Kingine tunawaahidi wana Yanga, huu ni mwendo kasi, mwendo ndo unaendelea, wala haturudi nyuma.
Kuhusu mechi ya marudiano, nakuhakikishia bwana mtangazaji, bwana Ahmed, tunashinda kule na tunahakikisha tunapita. Kutoka hapo nafikiri tutakutana sisi na Botswana, tunapasua.
Yapo watu wanasema tuna hali mbaya, tuna hiji, lakini unaweza ukawa una hali mbaya lakini ukafanya vizuri. Unaweza ukawa una hali nzuri lakini ukafanya vibaya. Kwa hiyo sisi hivi huu mwendo huu ndio tunaenda kuchukulia ubingwa.
Kwa ushindi huo Yanga imefikisha alama 37, ikiwa bado nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Mnyama ambaye anashuka dimbani hapo kesho kunako uwanja wa Kambarage Shinyanga dhidi ya Mwadui ya Shinyanga. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.